Kitovu cha maarifa kwa mustakabali wako.
Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema afdalu sadaqa, sadaka iliyo bora, as-sadaqat fi Ramadhan, ni ile sadaka ambayo imefanya nini? Itatolewa nini? Itatolewa katika mwezi wa Ramadhani. Sadaka iliyo bora ni ile ambayo itafanya nini? Ile ambayo itatolewa katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu ni lazima na tujitahidi, tujivike na hii tabia ya kuoneana huruma, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Muislamu usipate utulivu wa moyo wako kwamba wewe unakula nyumbani wakati hata jirani yako humjui amekula nini. Si tabia za Kiislamu. Mfanyabiashara si pahala kwamba wewe kwa kuhakikisha kwamba unaongeza bidhaa ili kuwakomoa walaji. Si Waislamu, si Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia nini? Kuoneana huruma. Kwa hivyo huwezi kumuonea huruma Muislamu mwenzako wakati wewe huguswi na yale mambo alionayo. Ndiyo maana wazee wetu waliopita, Allah aliwajalia hikma, walikuwa siku za Ramadhani unapopita katika mitaa yao wakati wa iftari, watu wamekusanyika pamoja, aliyepata aliyekikosa, wote wapo pale wanakula. Hawa ndio tunaosema kwamba wao hawakusoma, lakini sisi ambao tuna madigirii yaliyojaa na kujaa, leo majumba yetu tumeyapiga nini? Tumeyapiga mageti. Wewe unakaanga, mwenzako huku hata maji ni taabu kuyapata, na bado tunasema kwamba sisi ni nani? Sisi ni Waislamu. Kwa hivyo hili Waislamu hatuwezi kwenda tukapata daraja ya uchamungu kama tutakuwa hatufanyi nini? Hatuoneani huruma. Zikiletwa tende pale kama zimefungwa kwenye kifuko chako ni kile kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita tuangalie, katika vita anapigwa sahaba mmoja upanga, yuko katika hali mbaya, kwa hivyo anahitaji maji. Akasema naomba maji. Na huyu anasema alikuwa ni Ikrima bin Abu Jahal, mtoto wa Abu Jahal, alikuja kuslimu. Kwa hivyo wakati anapigana akawa amepata nini? Maumivu, hawezi. Kwa hivyo mhudumu anataka kumpelekea sahaba huyu. Sahaba mwingine akasema tena maji. Ikrima akamwambia mpelekee. Tizama. Na yule ameshakukaribia, mwingine akasema maji. Yule akamwambia mpelekee huyo anayetaka, pengine yeye atakuwa na shida nayo zaidi. Akifika kwa yule sahaba watatu amekata roho. Anarudi kwa sahaba wa pili, na yeye ameshamalizika. Amerudi kwa huyu huku wa mwanzo, naye pia ameshamalizika. Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Na walikuwa hawa masahaba sifa zao hawa muhajirina na maansar katika kupendana kwao, manake wakiweza kuhakikisha kwamba mtu mwingine japo kwamba lile jambo ana haja nalo yeye, lakini anampelekea mwingine, njoo kwetu sie, anza nayo pale au iweke hapo, dakika mbili hukuti kitu, dakika mbili hukuti kitu. Huyu katia mifuko ya mbele, huyu ya nyuma, huyu ya nini. Wapi Muislamu?
Haifiki pahala. Kwa nini? Kwa sababu hatujajawa na ucha Mungu. Kwa hivyo tunachotakiwa Waislamu ni kuoneana huruma, kwa sababu tusipooneana huruma sisi hakuna ambaye atakuja kutuonea huruma.